Afisa wa polisi anayetuhumiwa kwa mauaji ya kijana Yassin Moyo katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi amefikishwa mahakamani hii leo na kukanusha mashtaka. Kwingineko, maafisa watano wa zamani katika chuo cha masomo ya sheria humu nchini wamekamatwa kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 198 kama anavyotueleza Moses Waweru.
Afisa wa polisi Duncan Ndiema anayetuhumiwa kwa mauaji ya kijana Yassin Moyo katika mtaa wa Huruma hatimaye ameshtakiwa rasmi. Ndiema amekabiliwa na mashtaka ya kumpiga risasi kijana huyo mwenye umri wa miaka 13 usiku wa tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu akiwa pamoja na wenzake wakitekeleza kafyu ya kutotoka nje usiku. Hata hivyo, Ndiema amekanusha mauaji hayo na atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill akisubiri uamuzi wa koti iwapo itakubali kumwachilia kwa dhamana. Kwingineko, afisa katika jeshi la Kenya Kennedy Oloo amefikishwa katika mahakama mjini Nakuru na kushtakiwa kwa mauaji ya mkewe Lea Oloo. Hakimu Rachel Ngetich katika mahakama hiyo ya Nakuru aliambiwa kuwa Kennedy alimuua mkewe mnamo tarehe 11 mwezi huu katika kijiji cha Kiamunyeki eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, afisa huyo wa jeshi aliachiliwa kwa dhamana ya nusu milioni. Na maafisa watano wa zamani walioshikilia vyeo vya juu katika chuo cha masomo ya sheria hapa nchini wametiwa mbaroni wakihusishwa na sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 198. Sakata hiyo inahusu zabuni gushi za ununuzi wa bidhaa katika chuo hicho zilizotolewa kwa kampuni sita zenye uhusiano na maafisa hao. Wakurugenzi watatu wa kampuni zilizopewa zabuni hizo pia wametiwa korokoroni wakisubiri kufikishwa mahakamani. Maafisa waliokamatwa ni pamoja na Profesa Morris Kiwinda Bondenyi ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu mtendaji wa chuo hicho, lakini sasa anafanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais. Wengine ni Amos Kibue Mwangi aliyekuwa mkurugenzi msaidizi wa fedha. Wengine ni Jackson Were, Hudson Luigando, Norbert Gondi, Paul Adenga, Frida Ngoya na Kenneth Ochieng. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.